KASACO TV, we make it happen.
Uchuna waza makolo nifanye iti na mimi ni follow. Nishatangaza to the world, fanye kazi Wasafi waniposio.
Nataka nifanye high level kitu cha moto, nifate Kereyoni Rema Don Jazzy Amanige Mr. Money au nipe gospel.
Okay, mambo ni gani wadau wa KASACO TV? Leo ni siku nyingine tena ambayo tupo location kama unavyoona, na nipo na vijana ambao ni hatari sana, wanafanya vitu vikali na utakwenda kuviona na kuvisikia pia, na pia utakwenda kujua ni kitu gani kimetuleta hapa na lengo gani, yani vitu kama hivyo. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko sawa.
Fresh kabisa.
Unyama kabisa.
Aisee, sema ni umependeza sana.
Ah, kawaida. Kawaida tu.
Kawaida yako.
Yeah.
Okay, nani vile wanakuita?
Wanaita One Page aka Shoba Shoba.
Wow, One Page aka Shoba Shoba. Okay, vizuri sana. Tunageukia upande wa pili. Habari?
Shwari.
Uko poa?
Kama kawa.
Makofia. Okay, mzima wewe lakini.
Yeah, sure sana.
Okay, nani vile na wewe wanakuita?
Naitwa Black Genius aka Balenciaga.
Okay, vizuri sana na imani umekwenda kuwasikiliza kwa majina pia na umewafahamu kwa majina, ila utakwenda kuwafahamu kiundani zaidi ni akina nani na wanafanya shughuli gani kama hivyo. Wewe mwenyewe unapata picha kwa mbali, yani wanakuja kuja hivi kwa unavyowaona tu wenyewe, yani vitu kama hivyo. Tufuate ili uweze kupata mambo mazuri. Okay, unaweza kuwaambia nini, wewe ni nani na unafanya nini yani?
Ya, mimi ni msanii, nafanya mziki.
Okay.
Ya, natoka hapa location, wanafanya challenge ya ngoma inaitwa High Level.
Okay, vizuri sana. Na ni changamoto gani ambayo mlipata huko studio mlipokuwa mna rekodi hiyo ngoma yenu?
Changamoto ambayo tuliipata studio nafikiri ni kuhusu mimi kwanza. Nafikiri siku ambayo nilienda kwa vizuri kwa nilikaa siku nyingi siendi studio.
Okay.
Yeah.
Wow, pole kwa hilo. Kwa hiyo ulifanyaje sasa ili mradi mambo yakae vizuri?
Nitumia dawa. Yeah, nitumia dawa.
Okay, na wewe ni changamoto gani ambayo ulipitia studio? Mwenzio amesema koo ilikuwa ina kidogo inasuasua yani. Vipi kwa upande wako ulikuwa upo fresh au kuna wewe kulikuwa kuna changamoto?
Nafikiri kwa Black Genius ya kuwa shida yote ile. Yeah, nifanye kazi kama kawaida.
Vizuri sana. Haikuwepo changamoto yote pia kwa upande wa mwenzio kwa kuweka vesi yake labda na leta mambo changamoto vitu kama hivyo?
Yaani kwa upande wa Shoba nafikiri siku hiyo tulifika pale ikatakiwa niweke vocal, maana vocal kwanza ilikuwa ni ya kwake. So akatia vocal. Sasa kuna vitu fulani vilikuwa vijakaa sawa, ikatakiwa wa mute. Kwa Black Genius nikatia vocal ikakaa pale, so ikatakiwa baada ya next week ndo wakampa muda afanye kazi. So
Ni vizuri sana. Na ni msanii gani ambaye mnapanga labda kufanya naye kazi ndani ya siku hizi mbili tatu hapa au miezi, miaka, vitu kama hivyo, ni yupi yani?
Nafikiri for now tunaandaa na Nyago Man. Nyago Man.
Nyago Man, I say. Naona mambo mazuri, mambo makubwa makubwa I say. Na imegharimu kama shilingi ngapi hivi jamani? Au nawaingilia kiundani. Imegharimu kama shilingi ngapi hivi kuweza itagharimu yani kama shilingi ngapi hivi kuweza kufanya collab na Nyago Man, cause naye pia kidogo yupo dao.
Ya, kwanza ngoma yenyewe ni kali. Ngoma ni kali, najua hivyo ngoma ni kali na gharama yake haifiki tufikiri na nafikiri nafika hata milioni 5. Milioni 5 zikafika.
Oh my God, I say milioni 5. Maisha ya mtu hayo. Milioni 5. Na nyie mmejipangaje yenyewe kama nyie mmekubaliana na hiyo milioni 5 au kuna ile punguzo inakaaje?
Ya, ujue sisi tunataka kitu kikubwa. Ya, tunataka kitu kikubwa, lazima tufanye hivyo. Lazima tufanye.
Management ipo sawa, ipo fiti kwa upande wenu.
Wapo sawa. Yeah.
Au sio baba la baba?
Yeah, ipo fiti.
Na wewe umesemaje kwa upande huo?
Nafikiri hapo kwa Nyago Man hapo ni vile vile, yani kitu kikali kinaandalika, so inatakiwa ifanyike high level vile vile.
Vizuri sana. Na hiyo itakuwa ni the first time mnafanya kazi na Nyago Man au mshawahi kufanya kazi naye awali?
Hiyo hapo ni first time. Yeah.
Wow, vizuri sana. Na mnajifeelije yani kufanya naye kazi?
Nafikiri hapo tuna feel good kwa sababu Nyago ni mtu ambaye yuko juu yetu kikazi. So kufanya kazi na mtu kama yule, kwa hapo inatakiwa tu feel good. Yeah.
Na wewe vile vile kwa upande wako inakaaje hiyo kufanya naye kazi, yani unajisikiaje?
Vizuri sana. Yani vizuri sana kwa maana ni msanii mkubwa sana. Ana fans wengi sana. Kwa tuna tagi.
Wow, naona upo na mshikaji wako hapa, ndo mnashirikiana wote, mnafanya kwa pamoja au ni kundi moja au ni mtu tu yani umemuita tu ili mfanye kazi kwa pamoja?
Ni kundi moja. Yeah, ni kundi moja.
Kundi moja. Okay, vizuri sana. Wimbo wenu unahusiana na nini ambao mmekuja kufanya hapa?
Wimbo wetu unahusiana na vitu vikubwa, yani high level.
High level.
Ni vitu vikubwa.
Vitu vikubwa. Na maana ya high level ni vitu vikubwa.
Yeah, ni vitu vikubwa yani.
Vitu vikubwa. Ndani yake humo mmezungumzia vitu gani haswa? Najua nani neno kubwa ni high level, vitu vikubwa haya. Humo ndani humo mmezungumzia nini? Maana nimeisikia kwa kiasi kidogo tu, ila nimeona ni ngoma kali sana tena kubwa.
Ya vitu vikubwa, yani tunafikiria kufanya vitu vikubwa. High level, tunafikiria kufanya na wasanii wakubwa. Akina Victony, akina Rema, Naija.
Wow.
Hiyo ndo maana ya high level.
Okay, ndo maana ya high level. Na mimi umejifunza na umejua maana ya high level ni nini. Okay, tunakuja upande huu hapa. Naona umechili sana mshikaji, kujikubali kwingi, sielewi inakaaje?
Kama kawa yani. Yeah.
Kama kawaida yako au ni vile tu ukija mambo ya location ndo una inakuwa
Ah, hapa kawaida yangu. Yeah, hapa kawaida yangu kabisa. Yeah.
Kawaida yako. Okay. Hivi ni changamoto gani ambayo huwa mnaipata hapa kwenye mambo kama ya location, vitu kama na hivi? Changamoto kubwa sana ambao huwa yani unaona kabisa hapa huwa ni changamoto kubwa sana ambayo huwaga tunaipata tukiwa tupo location.
Nafikiri kwenye location hapa changamoto kubwa zaidi siwezi kujua, maana changamoto zipo lakini siwezi kujua ile kubwa kuliko, siwezi kujua.
Basi tuambie hizo chache hizo ambazo unajua.
Changamoto zipo kama mfano kama tuna shoot tulikuwa tutaki sijui mvua inyeshe afu ndo mvua sasa ikaanza kunyesha kitu kama na hicho, tukairisha kazi. So changamoto nayo, au si?
Hicho ni kipindi cha masika. Okay, na kipindi cha kiangazi penyewe hiyo inakaaje?
Nafikiri kipindi cha kiangazi kuna vitu vingi, so nafikiri kuna vitu vingi sema kuna vingine sivikumbuki hivi, maana sometimes vinakuwa ni vingi sana vinachanganya akili, unajua.
Okay. Okay, ni vizuri. Okay, tuongelee kuhusu ngoma yenu hii hapa. Kwenye ngoma yenu hii hapa ni nyinyi tu ndo mpo au kuna wengine ambao mmewaita ili muweze kufanya nao collab, hiyo inakaaje?
Haya hapa sio collab. Hii hapa cha kwanza ni kundi label in short. So ni vibration, tunaitwa vibration. So tunafanya ngoma hii hapa sio collab, ni ngoma yetu binafsi kabisa.
Okay, imekaa kibinafsi. Na vipi akatokea mtu labda anataka collab, vitu kama hivyo, inakaaje?
Collab tunafanya. Akitaka collab tunafanya vizuri.
Vizuri. Na collab mnafanya na imani lazima kuwe na mshiko hapo, na kama mshiko hivi mnatoa kama shilingi ngapi mtu akitaka collab na nyie hivi? Maana nyie ni watu wanene, sio hatari.
Kuhusu pesa za collab siwezi nikasema hapo, kwa maana bado tunaanza.
Ndio mnaanza. Na mna muda gani kwenye music?
Sasa hivi tuna miezi hata mitatu.
Miezi mitatu? Are you serious?
Yeah, niko serious.
Wewe miezi mitatu?
Yeah, kama nilivyosema ni miezi mitatu.
Bana, miezi mitatu hapo kwenye music. Na ningependa niwasikie japo hata kwa kidogo tu, kila mtu ni kipande kipande kidogo tu, sio mimi tu, hata wadau wa Kasaco TV na mashabiki wenu wanahitaji pia kuwasikia na kuelewa ni kitu gani mnafanya, japo hata kwa dakika mbili tu tuwasikie ili wajue ni kazi gani mnafanya, ni kitu gani mnakifanya.
Yeah, sawa.
Uchona waza makolo, nifanye iti na mimi ni follow. Nishatangaza to the world, fanye kazi Wasafi ni posio. Chapitia mengi mateso, I can't be down, no no. Tuwezi feli vibration, I level, I level, oh.
Oh my God, jamani umesikia hiyo? Umesikia?
Sauti jamani, hakubembeleza. Yani ukiwa unasikiliza hivi mwenyewe unasema yeah, oh my God, yeah, umenikosha sana, congratulations. Okay, twende na kwako pia tukusikie.
Yeah. Melody, melody, big vibe ama piano. Nataka nifanye high level kitu cha moto. Nifate Kereyoni, Rema Don Jazzy amanige Mr. Money au nipe gospel. No go down chini ya wala. I'm looking far, sio hapa. So sio hapa.
Wow, jamani. I say, na imani umekwenda kuenjoy sana, yani umeenjoy. Ndo mzidi kuwafuatilia, yani sana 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 sana. Hivi kwa mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani? Hilo hilo au kuna jina lingine ambalo mnapatikana?
Vibration tunapatikana.
Oh my God. Ukitafuta tu Vibration unawapata, utakwenda kupata vitu vizuri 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 sana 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 sana. Kama hivyo yani. Kama mlivyosema kwamba mna miezi 3 hivi kwenye music. Okay, ndani ya kama miaka 5 au tuseme kama mwaka mmoja mbeleni unajiona ukiwa wapi? Kama miezi 3 tu mpo hapa. Mwaka mmoja mbele unajiona ukiwa wapi?
Itakuwa ni hatari.
Hatari sana.
Hatari.
Vipi kwa upande wako?
Balaa vile vile bu.
Okay, na kimusic unatamani kuwa level kama hipi kwa wasanii wa nje au hivyo yani?
Kama nilivyokuambia mimi na target mbali sana, na target mbali. Naija, na target Naija sana.
Okay. Yeah. Nikimaanisha kama idea ya msanii yupi ambaye unaweza kumuhigia yani?
Yeah, mimi naiga kufuatana na muondoko wa beat.
Upo kivyako vyako.
So eti nashikamana na huyu hapana. Ikija beat ya hivi napita kama Asake, napita kama Victor, napita kama Rema. Yeah.
Vizuri, vipi kwa upande wako na wewe?
Mimi niko pale kwa Mr. Money Ginger Balenciaga Asake.
Wow, unampenda sana Asake?
Sana.
Kwa nini unampenda?
Anajua kazi.
Anajua kazi. Wow, ndio maana umetupa kingoma chake fulani hivi amazing. Wow, I say, na imani umeenjoy sana na kama alivyokuambia uwacheki mitandao yote ya kijamii utawapata. Bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV, aliyoko mbele ya kamera pia anaitwa Black Beauty, nyuma ya kamera yupo Homie Kani Kikofia. Yes sir.
Kasaco TV, we make it happen.